Habari, naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu. Kabla sijaenda kuambia kitu ambacho nimeongea na H Baba leo, nataka niwakumbushe kwamba H Baba ni mtu ambaye alikuwa amepotea kwenye game mitandaoni, haonekani Instagram, haonekani YouTube, haonekani. Harmonize bwana, baada ya kutoka WCB akaamua, Kiswahili mnivumilie kidogo, akaamua kutengeneza nyimbo inaitwa Uno. Katika Uno akapata idea ya kumtafuta H Baba, akamuimba H Baba. H Baba toka hapo akawa chawa wake na akarudi mjini. Alivyorudi mjini alikuwa chawa Pro Max wa Konde Gang wa Harmonize, lakini bwana ikawa nani, H Baba akawa Konde Gang, nani huyu Mwijaku akawa Konde Gang. Lakini cha kushangaza tumeona wote wamemgeuka, machawa wote wamekuwa mayuda. H Baba leo ameposti posti nyingi sana akimsifia Diamond kwa show yake huko aliyoifanya Grammy. Hivyo hivyo mtanielewa. Lakini H Baba nimempigia simu nikamwambia, jomba, ni kweli karibu Wasafi, nikamkaribisha WCB, akasema asante, nimeshakuja. Nikamwambia lakini wewe japo umekuja ni ndumi la kuwili, lakini tunakukaribisha tu. Akasema nimenyooka, na hapa nilipo nipo njiani naelekea kwa H Baba kupiga naye story, exclusive interview utaikuta Binti Kigoma TV. Mwijaku naye kamposti Diamond kampongeza. Sasa hapa watu wanajifikiria Harmonize amefanya nini kwa machawa wake? Machawa wote wanamkimbia. Wengine wanasema ni kwamba Harmonize hatoi pesa, hawapi pesa. Wengine wanasema kwamba Harmonize amekuwa busy sana na Brianna mwanamke wake wa kizungu, amewasahau machawa. Mpaka hapa katikati alikuwa na show ambaye ameandaa mwenyewe, hakuweza kumuita H Baba. Ni kitu ambacho kinawa, yani watu wengi wanajaribu kufikiria inatokana na nini. Upande wa pili wanasema kwamba H Baba na wameona kule kwa Harmonize hakuna upepo, hakuna kiki.
Yo, yo, what's poppin'? This is Diamond Platnumz.
Kiki iko kwa Diamond. Kwa wanatembelea nyota ya Diamond, wanafuata kiki, lakini bado wako Konde Gang ili wawe wanamsapoti.
Make sure you check out my performance of Giddy on Grammy.com's Global Spin, representing Swahili Nation. Yeah.
Mwaka huu bwana umeonekana ni mwaka wa ajabu kwa Harmonize, umekuwa ni mwaka kama wa mikosi. Watu wanasema kawaibia nyimbo, watu wanasema kawakimbia. Amewakimbia machawa wake, amekuwa busy na mambo mengine na mameneja wake. Je, unafikiria Harmonize akiwa hana machawa kama H Baba, Mwijaku, mziki wake utafika wapi? Maki muda mwingi Harmonize amekuwa akitembelea kiki kiki, yani wampromoti machawa wake, wamseme Diamond. Yani Harmonize ili atrend ni machawa wake wamseme vibaya Diamond ili yeye aweze kutrend. Sasa subiria exclusive interview. Naenda kwa H Baba kumgonga interview tujue ni kitu gani kimemtoa Konde Gang, ni kitu gani kimesababisha amsaliti Harmonize aliyemrudisha mjini.